Na kupitia exclusive interview na Rick Media leo nimekutana na moja kati ya maproducers ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa nchini Tanzania na uwezo wake unajidhihirisha kutokana na hit song ambazo ameziandaa. Naitwa Mocco Genius. Tumekuja ndani ya Imagination Sound huku Ushuani. Mambo vipi mzee wangu?
Unakuaje bro?
Fresh, uko poa?
Safi kabisa.
Hongera sana mzee wangu. Sasa hivi Imagination Sound tena mwaka wangapi? Tulikuja kuizindua ilikuwa ni mwaka jana eh?
Kwa mwaka jana ya kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Unaonaje sasa studio?
Mafanikio, mabadiliko yapo. Unajua ubaya wa mafanikio, mabadiliko, ndoto, vitu unavyoviplan, the way unazidi kufanikiwa ndo akili inazidi kupanuka na kuwaza kitu kingine kikubwa zaidi au kizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo leo unaweza ukawaza hiki na lakini ukipata hiyo kitu unachokiwaza akili tena inapanuka, inakwambia kwa nini usingefika na hapa? Utasogea, kwa nini usingefika na hapa? Kwa hiyo ndoto kila siku kila siku inazidi kuwa kubwa ukiwa umetimiza cha leo, ulichotimiza cha jana, leo utawaza kingine, kwa hiyo ni hivyo. Lakini namshukuru Mungu si haba ama namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Yeah.
Najua katika kuanza safari ya uwekezaji sehemu fulani unakuwa na mashaka kwamba taweza kweli kuendelea hapa, lesi kama masuala yetu ya kodi mara nini, mambo yanakuwa mengi mengi. Kuna namna kitu gani ambacho unakihofia wakati unawaza kufanya investment kubwa ambayo umefanya kwenye studio yako sasa hivi?
Hofu lazima ujue. Ukiwa unaanza unakuwa una hofu, lakini unajipa moyo, unajikaza kiume kwamba itawezekana. Lakini vitu vingi vinakutia hofu kwa sababu labda unajua unatoka kwenye rent, kwenye gharama ambayo ni affordable kwako wewe. Unasogea juu kidogo ukiamini utapata, kwa sababu uwekezaji umekuwa mkubwa, unaamini pia utavuna kikubwa kidogo. Kwa hiyo hofu inakuwepo, lakini kwa sababu unaamua kuthubutu, unathubutu ili uone kitakachotokea. Kwa hiyo unafanya, unathubutu, unamuomba Mungu, unafanya kazi, ndio kama hivyo tunaendelea kusurvive.
Okay, kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya maproducers kwamba wasanii na ile tufanye kazi alafu mwisho wa siku haupati kile ambacho unakihitaji. Let's say kwenye malipo unapata malipo machache, alafu mwisho wa siku kwa Tanzania hakuna issue za mirabaha, msanii anazidi kunufaika na kazi ambayo yuko nayo na nini na nini. Vipi kwa utaratibu wako wewe mpaka sasa hivi umekuwa Mocco, nadhani kuna unafuu kiasi gani au bado tupo kwenye kilima kile cha kupambana na hii changamoto ambayo ipo?
Kwenye muziki wetu changamoto hiyo ipo, lakini itategemea wewe umejitengenezaje. Unajua muda mwingine tunaweza tukawalaumu watu, lakini muda mwingine lazima tuna sisi wenyewe pia tunajirekebisha taratibu taratibu. Unajua vitu vingine haviwezi kubadilika kwa haraka. Mabadiliko na maana unatengeneza taratibu taratibu. Labda the way tulikuwa tunachukuliwa au tulijitengeneza tuonekane hivyo na nini. Kwa hiyo taratibu taratibu tunaibadilisha. Mimi naona nafuu, at least unaweza ukafanya kazi na mtu akakuelewa, akakugea pesa ambayo wewe umeihitaji. Kafanyaje? Mwingine anaweza asiweze kulipa kwa pamoja, mkapangiana akalipa kwa awamu. Unajua pia muda mwingine vitu waelewe wasanii. Sio kila msanii anakuwa na pesa. Mwingine pia ni hali ngumu. Sasa tatizo ni kwamba kipindi mnaanza anakuwa na hali ngumu. Alafu mkisogea mbele atafanikiwa. Akifanikiwa akili yake ina change. Unajua anakukimbia, anafanyaje? Kwa hiyo hutaki kuviwaza sana hivyo. Kwa hiyo utatoa kwenye hatua ya mwanzo utaona huku mbele tunaendaje. Ndio maana watu wengi wanashauriwa wafanye kazi aidha kwa mikataba au vipi, kwa sababu ya mabadiliko pia ya mtu akishakuwa na fame labda na nini ile amepata pata riziki, na yeye pia anaona kesho atapata kubwa zaidi, ile akipata kesho kubwa zaidi akulipe wewe. Akipata kubwa zaidi mawazo pia atapanuka, atafanya nitafanya kitu kingine afu baadaye nitamlipa Mocco wangu. Kwa hiyo mnaendaenda hivyo, mwisho wa siku ndio mnaona mmepoteana, ukapita njia hii ukapita njia hii. Lakini si haba, tunasogea tunakwenda, sio kubaya. Watu wana uelewa unaongezeka, mtu anaona kabisa producer naye ana nafasi yake, kwa sababu yeye ndo anaanzisha kufanya kitu ambacho kinakupa hela, utaenda utashoot, sijui utafanyaje, utafanya show. Kinaanzia studio na kinaanza kwa producer, ataweka mambo lako. Yeah, sure.
Wengi wanapoanzishaga studio kama hizi, target yao ya kwanza huwa ni kuwa na, lakini pia kuchukua pia na maproducers wengine ambao wana ndoto za kufika sehemu fulani. Kwenye hilo Mocco umefika katika nafasi gani?
Mi na wasanii wawili bado sijawatambulisha, lakini pia na maproducer wawili na Trio Master na Wambaga Merit. Nadhani kazi zao kwa kipindi hiki tayari ziko zimeanza kutoka na zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nikiona kama kuna vijana pia na wenyewe pia wameamini kupitia kwa wameamini juu yangu mimi, lakini mimi pia nimeona vitu ambavyo wao wanavyo nilikuwa naweza nikapush kwenye nafasi zao. Kwa hiyo hivyo nimeweka mkono wangu, lakini naona kabisa mikono yangu si mibaya, ina baraka kusema kweli.
Okay.
Yes.
Mocco, umewezaje hili? Saini ya Mocco unaweza ukaikuta kwenye wimbo wa Konde Gang, msanii wa Konde Gang namaanisha, utaikuta kwenye wimbo wa msanii wa WCB, utakuta kwenye wimbo wa msanii wa Kings Music. Hizi ni lebo ambazo kiuhalisia iko wazi kwamba zipo na ushindani wa kibiashara na wa producer wengi sana Wamechemka kufanya kazi kwa pamoja na hizi lebo zote na mambo yakaenda na akawa na maelewano yao. Zaidi zaidi waga kuna producer unakuta fulani ana base kufanya kazi za timu fulani kuliko lebo.
Kawaida sasa sijui mimi nimewezaje, sijui watu wengine wanashindwaje. Kwa sababu mimi nachoona ni kwamba tu mnapanga session mna record. Bwana tuna session tuna record. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni biashara yangu. Siwezi kupigiwa simu na msanii bwana na jambo langu bwana tufanye kazi. Nikaanza kusema mimi bwana siwezi kufanya kazi na wewe au sijui unasemaje sasa hapo. Mimi sio yani
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinalalamika na kuna siku Alikiba alishawahi kuzungumza kwamba kuna baadhi ya producers unakuta let's say Alikiba anakuja kurekodi hapa, si ndio? Anakuja let's say mpinzani wake kibiashara. Anakuja hapa producer, sasa unaanza lile wenge. Ah, nimefanya kazi na fulani bwana, sikia mdundo. Kibiashara kidogo inakuwa ina tofauti. Ndio maana pengine ikapelekea huu mpasuko kwamba upo kwamba producer ukishafanya kazi na fulani kidogo fulani inakuwa changamoto kuja kufanya kazi na wewe.
ukiachana na kibiashara hiyo ni unprofessional. Sio tu kwenye muziki, kwenye biashara yoyote sidhani kama unaweza kuchanganya vitu vya huku na vya huku. Lakini kitu kingine unajua, bado tu mimi nadhani watu hawajakuwa wameamua kuliangalia hilo swala kwenye upana. Kwa sababu ujue producer ni mtendaji, anafanya kazi. Ukisema unamhold producer anafanya kazi zako peke yake, unatakiwa ufikirie kazi zote ambazo anatakiwa afanye, unatakiwa umlipe wewe. Kama labda atakayofanya kazi labda na wasanii labda 20 30 kwenye hiyo nchi au kwenye hiyo kipindi, zile kazi zote ambazo anataka kufanya yeye anazozicancel, wewe ndio inabidi uzilipie, kwa sababu tena hizo kazi amekuwa hazifanyi. Kwa hiyo utajikuta msanii producer, wewe msanii umemhold producer asifanye kazi na mtu mwingine, lakini bado kwa mwaka mzima labda anaingiza labda milioni 2 au milioni 1, kwa sababu ndio thamani ya kazi alizozifanya kwako wewe. Kwa hiyo utakuta mtu afanikiwi kwa ajili yako. Unaelewa hapo? Wakati kumbe unatakiwa wewe usupport ili afanikiwe, mwambie asikiliza mdogo wangu, fanya kazi na mtu fulani, fanya au fanya wewe fanya. Fanya kazi na watu wa nje, fanya. Yaani msanii ambaye anakupenda atakushauri wewe ufanye kazi na watu wengi ili mradi ufanikiwe. Hawezi kukushauri usifanye kazi na watu kwa sababu anajua wewe usifanye kazi na watu kuna siku utafulia, utafeli, utarudi tena chini. Unajua hivyo? Sasa usimtengenezee mtu mazingira siku aje kuwa omba omba kwako wewe kwamba bro nisaidie bwana. Utamsimanga. Wewe siku na kipindi uoga mkubwa tu, utasahau kama kipindi ambacho alikuwa mkubwa wewe ulimzuia asifanye kazi na watu wengine.
Kumsupport.
Kwa hiyo mimi naona kama watu wanatakiwa waifikirie pia kwenye unavyotaka kufanya kitu, fikiria wewe. Kwa mfano wewe ungekuwa msanii labda unasimamiwa na mtu unaambiwa bwana usifanye collab na watu fulani, taifa fulani usifanye nao. Afu wewe muda huo una dreams za kufanya kazi, utanuke ukue. Utaona kabisa kwamba kuna vizingiti umewekewa afu vinakubana wewe, havikupi uhuru wa kufanya kazi wala huwezi kukua kwa misingi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani wasanii wanatakiwa waache maproducer wakue.
Okay.
Muziki uongee. Mtu kama anataka kufanya kazi, acha kazi zenyewe ziflow. Haina haja kumlimit mtu kwa sababu mtu akifanya kazi na mtu mwingine, hakuna producer ambaye ana huu ushamba kusema eti na play nyimbo ya huyu kwa huyu, na play nyimbo yangu sijui huyu nimsikilizishe bwana kuna exclusive hii. Sijui, lakini kwa mimi naona kama kitu ambacho sio rahisi producer kuwa anakifanya hivyo.
Okay, imekuwa ni kawaida hivyo, unakuta msanii anaandaa albamu yake, anamchukua producer, tunafunga, tunafanya tour, tunafanya nini kukamilisha albamu yetu. Tumeona Stukiz kafanya hivyo kwa Diamond Platnumz, Yogo amefanya hivyo kwa Alikiba, sawa.
Alikiba.
Lakini pia tumeona hata maproducer wengine ukifanya hivyo pia. Kwa hiyo umeshapata msanii ambaye amesha kuapproach, bana, nahitaji tufanye jambo, ila tunaweka kambi, yani kazi zangu tu.
So, swala kupata zinatokea na nafanya. Lakini mimi naona kwanza ni kitu kizuri, ndio ukuaji naozungumzia. Unajua mtu anavyosema tusafiri labda tukafanye kazi sehemu fulani au tutoke kidogo, tubadilishe mazingira. Mnaweza mkawa mna maana nyingi, labda mnavyoenda mnapata collab, mnavyoenda labda mnabadilisha tu mazingira ili mradi mpate ideas tofauti. Mnaweza mkasema tu leo wiki hii hatutaki tukae studio, tutachukua apartments, tunafanya kazi zetu apartments. Kwa sababu tu kwamba tunataka tu feel tofauti, tusipate ile mazingira ya studio umejibana, umefanyaje, unajua zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea, ni kitu kizuri. Mimi pia nafanya. Nafanya na watu wengi tofauti tofauti nafanyaga. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Mocco nikikutaja namuona Mbosso, yani ni mtu ambaye ni kama sio amekuwa sio mshikaji sana, mara nyingi hata picha zake atapiga, yuko studio kwako, mko pamoja. Bondi ya muziki, bondi kati yako wewe na Mbosso ipo kimuziki peke yake au ukiachilia mbali kibiashara basi mmekuwa ni washikaji?
Tunafanya muziki, lakini pia tuliamua tufanye muziki, tufanye na maisha mengine ya kawaida. Mkichagua mfanye muziki, mfanye na maisha ya kawaida, ina maana itawatengenezea urafiki kwenye kazi, itawatengenezea pia, itawatengenezea kazi kwenye kazi na itawatengenezea urafiki kwenye maisha yenu ya kawaida. Kwa hiyo mtapata muda mwingi wa kuwa mnashauriana vitu vya kimaisha na mnashauriana vitu vya kikazi. Kwa hiyo ni mshikaji wangu kwa sababu tunaishi maisha hayo, tunaishi maisha ya kazi, tunaishi maisha pia nje ya kazi, yani hivyo. Kwa hiyo ni mshikaji wangu mzuri tu.
Ah, okay.
Yeah.
Turudi kwenye wimbo wa Your Love, eh? Your Love ambayo umetoka hivi karibuni akiwa na Zuchu. So far ni project ambayo imefanyika mwaka huu.
Mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Inamaanisha kwamba recording ifanyika mwaka huu, ni project ya zamani.
Mwaka huu.
Okay. Na so far kurekodi na hawa watu wawili, moment gani ambazo unazikumbuka mpaka sasa hivi unaweza ukashare nasi?
Ni poa sana, ni fresh sana. Alafu kwa sababu huu nadhani ni wimbo kama watatu tumefanya pamoja. Na mara nyingi sisi huwa tukifanya nyimbo ya pamoja, yani akifanya ngoma Zuchu na Mbosso, always kazi yao lazima inakuwaga inafanya vizuri kwa sababu wana combination nzuri, wanaelewana studio, wanaelewana kwenye uandishi. Wote ni wanoma na nini, kwa lazima waga na kuwa noma. Kwa hiyo huu ni wimbo wa tatu kufanya nao. Mimi nimefanya nao nyimbo tatu mfululizo ambazo wao wote wameshirikishana. Tukihesabia na zingine ambazo waimba na watu wengine wengine, inaweza ikawa hata wanne.
Okay.
Kwa hiyo ni sio mara ya kwanza kufanya wimbo na wao kwa pamoja, lakini pia kwenye utendaji wetu kuanzia studio kila kitu waga kinakuwa fresh sana. Mimi waga na enjoy sana.
Okay. Okay, bwana Mocco, kuna kesi imeibuka jana. Najua utakuwa umekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wa Kenya OTILE Brown kulalamika kwamba kuna melody mle ndani zimechukuliwa kwenye wimbo wake. Umekutana nazo tetesi?
Sijakutana nazo.
Baba, nikufungulia hapa kidogo. OTILE Brown jana aliposti kupitia Instagram yake. Hii hapa bana. OTILE Brown alikuwa ameposti jana kwamba punguzeni mazoea basi. Hiyo ni melody nzima ya Baby Love. If you know, you know. Mna bahati, sina utoto na roho mbaya. Anyways, link in their bio.
Sasa. Sijui kwa sababu
Ukiwa kama producer unalizungumzia hiyo.
ndio nataka ni
Na amezungumzia melody, unajua swala la melody hapo producer lazima usike. Inawezekana pia na msanii pia. Ni sasa melody hakuweka wazi kwamba ni melody let's say ya labda instrument, kuna mfanano wa instrument au kwenye kuimba.
Sasa sijaelewa kwa sababu huo wimbo wake yeye alisema unaitwaje?
Unaitwa wimbo unaitwa Baby Love.
Sina uhakika kama naufahamu hata wimbo wenyewe. Inawezekana ikawa ni nyimbo labda nishawahi kusikia lakini sidhani kama naifahamu. Lakini ngoja niongee mimi kwa experience yangu. Wimbo wakati tunafanya tulikuwa pamoja. Na tumeanza mimi na Zuchu kufanya huo wimbo. Kila kitu kuanzia instrument na tunaandikaga. Unajua si mara nyingi kazi zetu tunafanya tuko studio, tunasema leo bwana tunafanya session. Kwa hiyo tunakaa tunashare kwenye kuandika, tunafanyaje kama kutoa hiki weka hiki tufanye hivi tufanye hivi hivi. Hatukuwa unajua unaweza ukasikiza wimbo ukasema labda sawa wimbo labda tulikuwa inspired labda tu. Labda wazo tulipata huko au tuliusikiliza au tulifanyaje au nusu saa kabla tuliusikia. Wimbo mimi sijawahi kusikia. Wallahi nakwambia kiukweli kabisa siujui. Inaweza ngoma kali kweli na nini lakini mimi ngoma sijui. Lakini swala kusema tumesample, mimi kwenye beat sijasample chochote. Hakuna kitu chochote ambacho kimetoka kwenye wimbo wa mtu mwingine yeyote. Nimefanya mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye uandishi pia, kwenye melody pia tumekaa tunafanya pamoja mwanzo mpaka mwisho. Yaani tumekaa tunafanya, tunaweka melody, tunafuta, tunaweka hiki, tunafuta, tunaandika mpaka wimbo umekamilika. Kwa hiyo sijui sasa ningeusikia wimbo labda ningesema labda ya wimbo nimeusikia, unajua zile. Lakini sasa nashindwa kuelewa kwamba yeye amezungumzia kuna melody kwenye uimbaji, kwenye chorus, verse, beat, kwenye nini sijui, lakini mimi kusema kweli siwezi kusema huo wimbo una kitu chochote ambacho kimechukuliwa either kwa makusudi au kwa bahati mbaya vyovyote, lakini hamna sampling yoyote.
Okay, pengine malalamiko haya yameshawahi kutokea, si mara ya kwanza kutokea hivi.
Yeah, sure.
Kuna muda huwaga Mocco kama producer unakuta umepiga labda beat yako alafu unakuja kushangaa kwamba kumbe beat bado inafanana fulani, kwa sababu labda wewe unasikiliza muziki mingi, unaweza ukafikiria kitu ukasema hichi kitu ni kipya, kumbe kitu tayari mtu akifanya.
Nimekuelewa. Kwenye mziki sisi hamna kitu kipya tumekifanya. Sisi tunavyofanya vitu hivi ni marudio. Yaani kuanzia melody, vyombo, upigaji na kila kitu. Hii ujue ni mwaka 2020 na. Kwa hiyo ikifika 2020 na toka hapo anza kurudi nyuma, utashangaa kitu gani ambacho kipya utakipiga akijai kusikika. Lakini hapo tunachokizungumzia ni ile umekaa una sample beat. Ala basi umepiga beat imefanana na mtu. Sio ukikaa ukipiga beat ikifanana na mtu, kuna kufanana na chords. Ujue chords za muziki waga zinajirudia tu always. Unaweza piga kodi ya wimbo mmoja mtu akaimba nyimbo hata 20 kwenye kodi hiyo moja. Hapo mtu hajasample kitu juu hapo. Hapo ni mzunguko wa chords zimefanana. Unajua hivyo? Ule mlindimo wa kodi umefanana. Kusample maana yake unasema muziki wako kuna lead labda, kuna labda rhythm, unajua hivyo kama labda kionjo na nini. Lakini mzunguko wa chords ukifanana, huo sio mfanano wa beat kakaangu. Kwani mzunguko wa kodi, yani kuna kodi hapa nikikutajia ina nyimbo hata 30, kodi hiyo moja na sio kodi ya mtu mmoja, ni kodi kila mtu kishaimbaga. Na kwa sababu imetokana na nini? Si kipindi sasa hivi labda tunafanya muziki. Labda wasanii wetu wakubwa wakubwa ambao walitangulia kwenye miaka hiyo walikuwa labda wako wanawasikiza labda wale kama kina nani sijui tuseme.
Labda ngoja nikutoe mfano, nyimbo kama ya Pressure ya Afsa Kazinja. Unaweza kuta wimbo ambao sasa hivi unataka kusikiliza, kuna nyimbo nyingi labda unasikia, mbona kama kodi inataka kurudi. So, yani ukisikiza hamna kitu chochote ambacho kipo kimesampiwa, lakini labda ile kodi ambayo unaisikia utasikia nyuma imerudi pia. Nyimbo kama za kina nani sijui zile, labda kina sijui Njiwa peleka salamu zile sijui nini. Yaani nyimbo ambazo tayari zipo zimefanya vizuri na nini. Kwa hiyo lazima ukisikiliza utasikia kitu kimerudi. Lakini swala kwa sababu tu unakaa una sample, si unachukua idea ya mtu unafanyaje? Mimi kusema kweli sijawahi, mimi kwa sababu mimi bado kijana kijana sana. Kwa ubongo wangu bado una nafasi kubwa ya kufikiria kufanyaje. Alafu ukiwa kama producer, ukifanya kitu chako unakuwa uko free sana kufanya vitu vingine vingi vizuri kwenye kile kitu ambacho umekianzisha, tofauti na ukifanya kitu kingine cha mtu. Kwa hiyo mimi sio mnoma kwenye kusample, wala sijai kusample.
Na okay.
Na wala sioni kama kusample sio mbaya kama umesample afu kusema kweli nilisample. Unajua hivyo? Lakini mbaya kwamba imekuja hii ulisample alafu wewe ukifikiria toka mwanzo mmekaa mpaka mmaliza hamja sample. Kwa hiyo sijui, kwa sababu wimbo sijausikia, siwezi kuongea vitu vingi sana, lakini mimi hatukusample chochote.
Kwa msanii mkubwa kama OTILE BROWN ambaye anaiwakilisha Kenya kuposti kitu kama hicho alafu baadaye amekuja amefuta na nini, wewe kama msanii na mtu mkubwa, kama producer msanii, hii ina picha gani kwake yeye, yani kwa wasanii tu kwa ujumla? Kwa sababu unaweza ukaclaim kitu fulani alafu mwisho wa siku unakuja kufuta na maisha kwamba wewe ndo mwenye kosa pengine.
Mimi sishangai kwa sababu sio mara ya kwanza. Kuna kipindi pia tutaga cheche ya Diamond na ZUCHU. Nilifanya mimi ule wimbo. Si nani aliclaim wimbo ukafutwa kabisa. Sasa baadaye watu wakaanza kutafuta nini kimesampiwa, hakuna chochote kuanzia sijui audio, si tu sound, si kila kitu, baadaye wimbo ukaja ukarudi tu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kutokea, ni vitu ambavyo mara nyingi vinatokeaga. Lakini pia wakati naonyesha maelezo nasoma pale mwisho akasema sijui linki kwenye bio zao. Sasa sijui hao wasanii ujue. Usikuta sisi tunaongea kama wenyewe mambo yao tu labda ya sijui labda kupromote. Mimi sijui sasa, unajua sielewi.
Mambo ya kiki.
Sasa I don't know. Kwa hiyo sijui, lakini mimi kusema kweli so
Basi sawa, chochote cha mwisho Mocco unataka kushare na watu wana familia ya Rick Media?
mimi nawashukuru tu kwa sababu mimi nasapotiwa sana kusema kweli. Nashukuru tu kwa support zenu na nini, ikitoka muziki mizuri kama hivyo watu wa enjoy basi na vitu vingi.
Basi sawa, nashukuru sana. Wewe hujaandaa album Mocco? Wenzako wanaandaa album
Yeah, naona wanaandaa na kitu kizuri. Mimi nikiwa tayari nadhani nitaliweka bayana kwa sasa hivi kwanza. Tufunike kombe kwanza mwanadamu apite.
Tukuache.